Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni habari mbaya kwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Siku chache kabla ya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa African Union haujafanyika kule Ethiopia, Addis Ababa. Tayari mtazamaji wangu, marais kutoka mataifa mbalimbali hapa barani Afrika wameanza kusafiri kuelekea kule Addis Ababa, na hata William Samoei Ruto mtazamaji tayari amesafiri, yuko kule Addis Ababa ambapo wameenda kushuhudia vile ambavyo ule uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union utakuwa unafanyika. Lakini mtazamaji, ni habari mbaya kama vile ambavyo nimekuelezea kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu kuna mataifa 16 ambayo yalikuwa yamesema hapo awali yangemuunga mkono huyu Raila Amolo Odinga ama yangemsupport kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Sasa hivi haya mataifa 16 mtazamaji wangu yamejiondoa kumpigia huyu Raila Amolo Odinga kura pale kwenye ule uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union kule Addis Ababa. Hii inamaanisha kwamba mtazamaji wangu, sasa itakuwa ni vigumu huyu Raila Amolo Odinga kukipata kile kiti, kwa sababu kuna viongozi wengine ambao wako kwenye kile kinyang'anyiro cha kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Kutoka Djibouti kuna Mahamoud Youssouf, kutoka kule Madagascar kuna Richard na Kenya kuna Raila Amolo Odinga. Awali walikuwa wanne kwa sababu kuna yule mwingine kutoka kule Mauritius ambaye aliweza kujiondoa na kwa hivyo wakabaki watatu. Raila Amolo Odinga alikuwa anaonekana kana kwamba amepata support ya mataifa mengi kutoka hapa barani Afrika ili aweze kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Lakini habari ambazo tunazipata sasa hivi dakika ya mwisho, ikiwa imebakia masaa machache ili ule uchaguzi uanze, ni kwamba kuna haya mataifa 16 ambayo yanatoka pale South African Development Community, mataifa ambayo yako pale Afrika Kusini yamejiondoa kumsupport huyu Raila Amolo Odinga. Mataifa zaidi ya 16, mtazamaji wangu. Mtazamaji, ningependa kukusomea tu ni mataifa mangapi ambayo tayari yalikuwa yamethibitisha kumsupport Raila Amolo Odinga kwenye ule uchaguzi kule Ethiopia. Kuna Algeria, kuna Burundi, kuna DR Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Guinea Bissau, Kenya, Malawi, Mauritius, Rwanda, Senegal, Seychelles, South Sudan, Tanzania, Gambia, Togo, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Lakini sasa mtazamaji wangu, haya mataifa 19 ambayo nimekusomea, tayari kuna baadhi ya yale mataifa ambayo yako hapa yamejiondoa. Katika yale mataifa 16 ambayo yamejiondoa kumsupport Raila Amolo Odinga, mataifa 7 yako ndani ya haya 19 ambayo nimeweza kukusomea. We have learned that Mauritius has withdrawn a candidature, leaving Madagascar as the only member state from South African Development Community region to compete for the position. Therefore, with the decision that has now been made, the letter urged all South African Development Community member states, including South Africa, Angola, Botswana, Namibia, and Zambia, to rally behind Madagascar's candidature. With 16 candidates back Richard from Madagascar, Raila Odinga's prospects of securing a majority vote in the AU elections could be jeopardy. South African Development Community members include Angola, Botswana, Comoros, Democratic Republic of the Congo, Eswatini, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, and Mozambique. Additionally, Namibia, Seychelles, South Africa, Tanzania, Zambia, and Zimbabwe are member states. Unaona mtazamaji wangu, katika yale mataifa 19 ambayo nimeweza kukusomea, kuna yale ambayo tayari yamejiondoa, na tukiondoa yale ambayo yamejiondoa inamaanisha kwamba Raila Amolo Odinga amebaki na mataifa 12 sasa hivi ndiyo yanahitajika, na ndiposa aweze kushinda ule ushindi kwenye ule uchaguzi wa African Union kule Addis Ababa, lazima apate support ya mataifa zaidi ya 30. Na unaona sasa hivi baada ya hawa kujiondoa mara ya mwisho, yale mataifa ambayo alikuwa anamsupport hapo awali, amebaki na mataifa 12 tu ndio anamsupport, na hiyo inamaanisha sasa mambo yanazidi kuwa magumu wa Raila Amolo Odinga. Huenda hata ukishinda hiki kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Tayari kuna wengine kama vile Mahamud Yusuf ambaye huyo mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unavyojua yeye atapata kura kutoka kwa mataifa ya Kiislamu na pia kutoka mataifa ambayo yanazungumza Kifaransa hapa barani Afrika. Kwa hivyo huyu Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, mambo huenda yakamuendea mrama wakati zile kura zitakuwa zinapigwa kule Addis Ababa, Ethiopia. Mtazamaji, nataka tu nikupee fursa uweze kusikiza ujumbe mmoja ya Wakenya akielezea ni kwa nini itakuwa ni vigumu kwa Raila Amolo Odinga kukishinda kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The dynamics of electing leadership for Africa Union are not always in sync with good campaigning. That's why there's only been one non-Muslim leader of Africa Union, the lady from South Africa. You can't say that Francophone Africa campaign is better. That the other dynamics are beyond the energies and resourcing of campaigns by the country sponsoring candidates.
What's at play?
There are many different things. One, I've been told, I promised otherwise, but traditionally, and I've seen this in the UN system where I worked for 8 years, Francophone Africa votes as a bloc when there's an election. And it's extremely difficult normally for Francophone Africa to vote as a bloc for a non-Francophone speaker if and when there's a Francophone speaker, French speaker among the candidates.
Right.
That's an important dynamic. Number two, there's a very large constituency of Muslim states or Muslim majority states on this continent.
Yes.
They did not take it very kindly when the president of Kenya rushed to stand behind Israel on its unjustifiable genocide in Gaza. That doesn't sit well. That means that Ruto does not become an asset if you're going to look for votes in Arabic Muslim countries in Africa.
It's more liability in that case.
Yes. And the main alternative to Raila is a Muslim who speaks French.
Yeah.
So those are important considerations. Number three, the Anglophone vote has been split. You remember SADC, which has a candidate from Madagascar, has apparently thrown its weight behind the candidate from Djibouti.
From Djibouti.
And when Ramaphosa makes that statement, he's speaking for more than South Africa.
Yeah.
So there are so many dynamics to roll back these gains by the Djibouti candidate is a tall order. I know that Baba has done his best. I don't know how well it will work. Yeah.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na kwa hivyo tunasubiri matokeo ambayo yatakuwa yanafanywa na marais kutoka hapa barani Afrika baada ya kumchagua mwenyekiti wa African Union kule Addis Ababa. Je, Raila Amolo Odinga atapata hii nafasi licha na kuwa mataifa mengi yameanza kujiondoa kumsupport ama kumsaidia kumpigia kura yeye aweze kuliongoza bara la Afrika kama mwenyekiti? Na pia mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi ambao umetolewa dakika ya mwisho. Kwani ni nini ambacho wameona wa haya mataifa yakaanza kutomsupport Raila Amolo Odinga na wakahamia upande wa kule Madagascar na kuanza kumsupport yule mpinzani wa Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi wa African Union, ule Richard. Sasa hivi ndio wanasema ya kwamba watakuwa wanamsupport. Kuna ile barua rasmi ambayo imetolewa, mtazamaji wangu. Hizi ni habari ambazo zimeweza kuthibitishwa na haya mataifa 16 ya kwamba kwa sababu yameungana kama block moja hapa barani Afrika, yatakuwa yanampigia kura huyu Richard kutoka kule Madagascar. Kwa hivyo inamaanisha Raila Amolo Odinga amebaki na mataifa machache sana, mataifa 12 ambayo tuko very sure ndio atakuwa yanampigia kura kwenye ule uchaguzi, kwenye kinyang'anyiro cha kupata kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.